Na kigezo cha usalama ndio kigezo cha kwanza kwa mwekezaji yoyote yule. Hakuna anayeweza kuja kuweka kiwanda hapa kama atajua wafanyakazi wake atavamiwa usiku, atachukuliwa TV. Kama atajua watu wake watavamiwa kwenye kiwanda na kuibiwa baadhi ya mitambo na vitu mbalimbali. Kwa hiyo swala analolifanya RPC na wenzake ni muhimu sana kwa mustakabali wa makao makuu ya Dodoma kama nchi. Nadhani ndio maana mnaona kwamba tunadhani ni msingi tuliseme hili. Sasa niwaombe wananchi wa Dodoma na maeneo mengine kwamba sisi tutafanya msako, tunataka Dodoma pawe salama, na ni vizuri kuanzia sasa. Nimeongea na watu wa NIDA, wameniambia kwamba zoezi la kutoa vitambulisho watalikamilisha Dodoma mpaka Disemba 2018. Tutataka kila atakayekuwa na kitambulisho atembee nacho, ndio utambulisho wake. Tutakuhoji kwa kitambulisho chako, ukiwa nacho tutajua uko wapi, unafanya shughuli gani. Na ni practice ya dunia nzima, unapokwenda mahala popote lazima uwe na utambulisho wako. Bila kitambulisho huwezi kwenda mahala popote pale. Na ni vizuri kila anayekuwa na taarifa za mtu ambaye hamfahamu au ana wasiwasi naye atoe taarifa katika vyombo husika ili aweze kufanyiwa kazi. Kwa sababu hatuwezi kuwa na Dodoma ambao tunataka iwe Dodoma jiji la kazi, tunataka liwe jiji ambalo linavutia, tunataka liwe jiji ambalo litashindana katika ushindani wa uwekezaji kama hakutakuwa na usalama wa raia wanaoishi hapa na mali zao. Kwa swala la ulinzi na usalama ni namba moja ili kuweza kuvutia sekta zingine zote za ujenzi wa makao makuu. Tusilione jambo dogo, ni jambo muhimu sana hili la ulinzi na usalama katika makao makuu ya nchi na wilaya zake na viunga vyake vyote. Na tumeandaa juzi, tuliwasambazia mabalozi investment profile, fursa za uwekezaji mkoa wa Dodoma. Zile fursa wanachoangalia cha kwanza, hata kama kuna fursa ya ujenzi wa majengo ya biashara, anachoangalia ni kuweka mtaji wangu pale. Je, usalama upo wa raia wake, wa mali zake? Lakini kama mtu anaingia anachukua na TV kama ile, nadhani sio jambo zuri, jambo baya. Kwa hiyo nitaka hili nilikemee RPC na nikushukuru na niendelee kulisemea.